Jana Septemba 11, 2024 majira ya saa 8:39 mchana katika kata ya Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoani Geita kumetokea vifo vya watu wawili baada ya kutokea vurugu eneo la mnada wa Lulembela na baadaye kuhamia katika kituo cha polisi Lulembela wilayani Mbogwe. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya watu wawili kuonekana wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada wa Lulembela kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Ndipo alipotokea mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi Lulembela. Baada ya watu hao kufikishwa katika kituo cha polisi, wananchi waliokadiriwa kufikia 800 walifika katika kituo hicho na kuwataka askari polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue. Askari walijaribu kuwaelimisha na kuwaeleza ni kosa na si vizuri kujichukulia sheria mkononi, lakini walikaidi. Pamoja na elimu hiyo kutoka kwa askari, wananchi hao walianza kushambulia kituo cha polisi kwa mawe, wakilazimisha kuwachukua watu hao wawili kwa nguvu ili wawaue. Mbali na kushambulia kituo hicho kwa mawe na kutaka kuingia kwa nguvu ndani ya kituo hicho, wananchi hao walichoma moto gari moja lenye namba za usajili T440 ATW aina ya Toyota Caldina lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo hicho. Baada ya askari kuona hali hiyo ya kuhatarisha maisha ya watu na mali za serikali, walitumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya watu hao, na iliposhindikana walitumia silaha za moto kwa kupiga risasi juu ili watu hao watawanyike. Katika vurugu hizo, watu wawili walipoteza maisha, mmoja ni mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 hadi 20 na wa pili ni msichana aitwaye Teresia John mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Lulembela, ambaye nyumba yao inatazamana na kituo hicho cha polisi. Hata hivyo, ilibainika kuwa watu waliokuwa wamebeba watoto hao ni Emmanuel John mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Kigamboni Lulembela, ambaye alikuwa amembeba mtoto wake aitwaye Ikram Emmanuel mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11, na wa pili anaitwa Ng'amba Leonard mwenye umri wa miaka 24, ambaye alikuwa amembeba mtoto aitwaye John Emmanuel mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8. Mama watoto hao aitwaye Recho Masunga Ruhende mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Kigamboni Lulembela, amethibitisha kuwa watoto hao ni wa kwake na walikuwa kwa wifi yake, ambapo baba yao mzazi na mjomba wao walikwenda kuwachukua. Aidha, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea sambamba na ukamataji wa waliohusika katika vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya Watanzania wenzetu pamoja na mali. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume cha sheria, pia husababisha madhara kwa waliokuwepo na wasiohusika na uhalifu kama huo wa kujichukulia sheria mkononi. Taarifa hii imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, David A. Misime. Ernest Mtasiwa, Makini TV.